Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Angellah Kairuki ametoa agizo kali kwa watumishi wanaotoa rushwa ili kupata vyeo. Ametoa agizo hilo jijini Mwanza wakati akifunga kikao kazi cha mapitio ya tathmini ya utekelezaji wa shughuli za uboreshaji na usambazaji wa elimu hapa nchini.
Rushwa katika kupata teuzi na nafasi mbalimbali. Swala hilo halina nafasi. Ndugu zangu, naomba na natoa rai kwenu mjiamini. Kama sifa unazo, weledi unao, uzoefu unao, vigezo unavyo, kwa nini udiriki kwanza kudanganyika kutoa chochote ili upate nafasi? Kama nafasi ipo, ipo tu. Kama Mwenyezi Mungu amekuandikia utaipata, usidanganywe na mtu. Na mbaya zaidi, inawezekana ulifanya ukaipata kweli, uliona kweli hela ilikusaidia, si ndio? Au uliona unayemjua alikusaidia. Lakini tunaendelea sasa hivi kupitia jalada la kila mmoja wenu kiongozi kuweza kujua aliingia kwa sifa zipi, aliingia kwa vigezo vipi, na kama bado mtu anastahili kuendelea kuwa katika nafasi alionayo. Kwa wale ambao mko na vigezo na uadilifu, hebu tuendelee kusimamia sifa zetu za utendaji na utumishi wa umma na uadilifu wa hali ya juu. Tusidanganyike kupita shortcut kwa mtu yoyote kwamba atakusaidia ili uweze kufikia nafasi ya uongozi. Lakini kwenye hili pia tumeshuhudia wako ambao ni viongozi wanatakiwa kuidhinisha posho mbalimbali na haswa posho za madaraka, na akipitisha pale kiongozi anataka lazima aachiwe chochote. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Yaani hata mkinyamaza kimya kimya, hilo mimi tayari nina uthibitisho nalo na najua na kwa Mwanza lipo, na swala hili likome mara moja, kwa sababu kila mmoja ametengewa kiwango chake cha fedha cha posho ya madaraka. Hustahili kutoa chochote kwa afisa yoyote katika halmashauri au katika ngazi anayokusimamia. Na ili kukomesha swala hili, tunakuja na utaratibu mpya ili kuhakikisha kwamba posho zote za walimu wetu wakuu na waratibu, elimu kata na wengineo zilipwe moja kwa moja katika akaunti zenu. Najua wengine watasema mtalipa, lakini si watatutumia miamala, si wataenda kwenye wakala wa mitandao ya simu, utazirudisha tena? Nalo pia tutaendelea kulifuatilia, na likibainika, TAKUKURU kama mpo na naamini mnaendelea kuwa kazini, tutaendelea kuonyesha mfano wa wachache ili kuonyesha kwamba tumedhamiria.